Mstari wa 19, na kujua upendo huo unaopita fahamu, ili mpate kujazwa na kufikia kipimo cha ukamilifu wote wa Mungu. Basi kwa yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu yasiyopimika. Narudia hicho kipande, mambo ya ajabu yasiyopimika, ni kuongeza jambo lingine, yasiyoelezeka, kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya uweza wake ule utendao kazi ndani yetu. Maneno niliyotamani uyaone ni mambo ya ajabu yasiyopimika ama yasiyoelezeka kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo. Kwenye ile Union Version ameandika hivi, kwenye Union Version na Efeso 3:20 anasema hivi, nataka niende pale ili uweze kulinganisha na hichi ambacho tumekisoma huko kwenye tafsiri ya neno. Efeso 3 mstari wa 20, Biblia inasema hivi, 3:20, kama uko karibu na Biblia yako, anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Kule kwenye neno amesema yasiyopimika, yasiyoelezeka. Anasema awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote moja tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kule ndani kuna theolojia nyingi ambazo tungeweza kuziainisha, lakini ninazotamani uzione ni hizi, kwamba kuna wakati Mungu hufanya zaidi ya vile tunavyotarajia, vile tunavyoomba, vile tunavyomtumaini kufanya. Sasa anasema yeye awezaye kufanya mambo makubwa yasiyopimika, yasiyoelezeka, ya ajabu mno. Kwa maana nyingine, haya ni mambo ya kushangaza kuliko tulivyoomba, kuliko tulivyotarajia, kuliko tulivyowaza. Sasa nitamani nikudokeze vitu viwili hapa ambavyo ukivielewa vitakusaidia kwenye maisha kwako. Sikiliza, kuna maombi tunayoyaomba kwa kuzungumza, kwa kusema, kutamka maneno, lakini pia tunaweza tukaomba kwa mawazo. Nizungumzie hiyo theolojia ya kuomba kwa mawazo. Sikiliza, kama Mungu anaweza kufanya zaidi ya tuombavyo na tuwazavyo, kumbe unaweza ukatumia chumba kinachoitwa mawazo kuomba. Sasa bahati mbaya tumefundishwa kuomba kwa maana ya kutamka maneno. Mungu naomba unisaidie, Mungu naomba unipiganie, Mungu naomba uniponye. Watu wanasikia ama sauti inatoka. Ngoja nikuongeze kitu kingine. Unaweza ukageuza mfumo wa mawazo yako ikawa ni chumba cha maombi ambacho Mungu anapotembelea mawazo ya watu ili kuyahudumia, ili kuyasikiliza, ili kuwajibika, ayakute yamebeba ajenda za kimaombi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unisikilize, kuna watu ambao tumeshajizoelea tabia za kujiwazia kwa kujikatia tamaa, kwa kushindwa, kwa kuona haiwezekani, kwa kuona sisi tuko kwa bahati mbaya, kwa kulalamika na kunung'unika. Kama Mungu huwa anajibu na mawazo, ukabebesha mawazo yako vitu vibaya, unaharibu miongoni mwa mifumo inayoweza kutumika kuachilia maombi na kutendewa. Ngoja niseme Bwana asifiwe. Hilo ni darasa la watu wakubwa kidogo. Yaani, geuza yale mawazo ya kwako, yale unayoyawaza kwamba hakuna ajira, ninataka kujiua, nimepewa mimba, nimeachwa, mimi sina maana, baba amenikataa, mimi sina thamani, nilizaliwa kwa bahati mbaya, nimeachwa na mume wangu, mimi sina faida, nimefukuzwa ofisini, sioni maana ya kuendelea kuishi. Hicho unachokiwaza unavuruga chumba ambacho kimebeba majibu ya mahitaji ya kwako. Kwa mawazo tofauti na hayo unayojiwazia, unaweza ukavushwa. Na ndio maana Paulo anasema, narudia tena kwenye ile Efeso, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo.
kwa maneno ama tuyawazayo. Haya maana yake yako ndani ya mawazo ya mtu, yako ndani ya ubongo wa mtu anapowaza. Sasa tunachotamani kama kwa mawazo Mungu hujibu, swali ni hili, huwa unawaza nini juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya familia yako, juu ya utumishi wako, juu ya ajira, juu ya chochote ulicho nacho? Mara nyingi kwenye mawazo yako unawaza nini? Usipojua ya kwamba mawazo ni chumba kinachoweza kugeuzwa kuwa mahali pa maombi na kujibiwa, utajikuta wewe ni mtu wa kuyatumia mawazo vibaya. Na ndivyo ambavyo watu wengi tumefanya. Tumeyatumia mawazo vibaya, hayajatuletea faida. Tulitegemea kwa mawazo hayo, waza vitu chanya, waza vitu vitakavyokusaidia. Na kingine, waza kimaombi kwamba Mungu, kweli watoto wangu wananisumbua, lakini ninaamini utatenda. Mume wangu amebadilika, ninakuamini upo. Mke wangu amebadilika, ninakuamini unafanya. Darasani mambo hayaendi kama nilivyotarajia, bado Mungu hujashindwa, ninajua ni mtetezi wangu. Biashara zangu zimevurugika, ninajua utaleta wateja. Ninajua ofisini kuna kikao leo cha kuniamulia ama niwepo ama nifukuzwe, lakini ninajua wewe ni mtetezi wangu uliye hai. Kuwaza kimaombi. Usiwaze kimalalamiko na kimanunguniko. Mahali popote palipo na malalamiko ama manunguniko, Mungu hajawahi kujibu. Huko kunaitwa ni kupayuka. Kuna watu sasa hawatadaka. Twende kwenye Mathayo 6 haraka haraka. Uone Mathayo 6, kuna kitu ambacho watu wengi wanakisomaga hapo, wanakimbizaga nacho haraka. Mathayo 6, Mathayo 6. Nataka ukiangalia kile kipande cha mstari wa okay, kuanzia mstari wa 5, Mathayo 6 mstari wa 5, anasema tena msalipo. Sasa ninaposema msalipo, si tu kwa maana ya kutamka maneno ya kuhitaji kusaidiwa. Nataka sasa nikuingize kwenye kona ya mpaka kuwaza. Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin, ninawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Kwa hiyo unapoomba ili uonekane, unaharibu thamani ya hadhi ya maombi yako. Usiombe ili uonekane na watu. Usiombe ili mume wako ajue kwamba ni mwombaji, ili wazazi wako wajue kwamba ni wa kiroho. No, hatuombi kwao. Kama ingekuwa kwao tungewafuata wao. Tunaomba kwa Mungu. Sasa angalia, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali, zingatia mstari wa 7, msipayuke payuke. Tafsiri za kupayuka, moja ni pamoja na kuongea kwa sauti, kuomba kwa sauti kubwa. Niliwaambiaga watu mahali pengine, kuna mahali kama unajua unaishi na watu ambao hawajamwamini Kristo Yesu, unapaswa kuomba kwa hekima. Si kila mahali lazima uombe kwa sauti watu wajue. Kuna mahali ambapo kuna nafasi, omba kwa kujiachia, kwa uhuru. Lakini umeolewa na mtu ambaye unajua kabisa mmeoana, wewe umepata neema ya wokovu, mwenzako hajapata neema ya wokovu. Usitumie wokovu wako kama fimbo ya mateso kwa wenzako. Mtu anaamka usiku wa manane, mwenzake amelala, anaanza kukemea. No, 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 no. Huko ni kukosa hekima. Umepanga chumba chako kile peke yake, manake hapo ndipo ulipolipia kodi ya nyumba. Unaomba mpaka chumba cha tatu wanasikia, halafu unasema nina roho ya kukataliwa. No, una roho ya kukosa hekima. Si lazima unayemwombea asikie. Hiyo ni vita ya mwilini. Unajua kuna wakati unaweza ukaomba hata jirani yako asijue, lakini akaona matokeo katika kile unachokiombea. Jina la Bwana libarikiwe. Najua hiyo sindano si nzuri sana kwa watu wengine. Tumekuwa waombaji wa kutaka kufahamika. Kwa hiyo hata kwenye kuomba kwa mawazo, unapowaza kimalalamiko na kimanunguniko, unapayuka, hata kama unawaza kitu ambacho wenzako hawasikii. Kwa ni makelele. Kupayuka manake ni kuomba kwa sauti. Kupayuka manake ni kulalamika na kunungunika. Kupayuka manake unaomba wakati hujasamehe. Kupayuka manake umetenda dhambi halafu bado hujatengeneza, unataka huko ni kupayuka. Tungeingia huko tungezungumza vitu vingi. Nimekwambia ndani yangu ninasikia kuna kiu ya kufundisha watu maombi. Tukipata kibali hicho basi endelea kutuombea. Sasa nilichotaka ukione ni nini? Anasema katika ajenda hiyo, geuza mawazo yako kuwa ajenda ya kimaombi. Umepanda kwenye daradara, unawaza nini? Geuza hiyo kuwa ajenda.
Uko kwenye biashara yako, geuza hayo mawazo kuwa ajenda. Unajua, kama mawazo yetu tungeyafanya ajenda ya maombi, tungekuwa tumetendewa pakubwa kuliko tunavyongoja tuende kwenye chumba cha maombi au chumbani ndipo tuombe, wakati tungeweza kuomba hata mbele ya halaiki ya watu, watu wasitusikia, lakini Mungu aonaye sirini angeweza kufanya. Na hiyo ni faulo ya wapendwa na walokole wengi sana, kudhani Mungu anasikia tu kwa kuomba kwa sauti kubwa. Nilikuwa naongea na kaka mmoja kutoka Pemba. Aliniambia kitu kizuri sana, akasema nimepanga kwenye nyumba ambayo watu sio wa imani ya upande wa kwangu, na waliniambia wakati napanga, karibu kwenye nyumba hii, lakini hatutaki kusikia kelele za kimaombi. Akaambia haina shida. Anasema alikuwa anafungulia redio kwa wao, wakisikia ni redio, yeye anaomba akiwa amelala, ameangalia chini, anaomba. Na anasema Mungu alimtendea mambo makubwa kwenye hiyo nyumba. Umefukuzwa kwenye nyumba ngapi kwa sababu unapiga kelele za kuomba usiku? Sio roho ya kukataliwa, ni kukosa hekima. Ahimidiwe Mungu wetu awezaye kufanya mambo makubwa kuliko tuombayo na tuwazayo, kuliko tunayoyatarajia. Unisikilize, inapotokea umetendewa hivyo, neno asante. Hivyo kivipi sasa? Kutendewa zaidi ya ulivyotarajia, zaidi ya ulivyowaza. Anasema neno asante huwa halitoshi. Labda kama hujawahi kutendewa, neno asante huwa halitoshi. Neno asante huwa halifai tena. Neno asante huwa halina haja, halikidhi haja ya moyo uliotendewa. Hizi ni nyakati ambazo mtu mmoja anaweza akaja mbele za Mungu si tu na neno la asante. Anakuja mbele za Mungu ama kwenye madhabahu ya Bwana akiwa amebeba sadaka, akiwa ameshikamanisha na machozi, akiwa na kilio cha kwikwi, akiwa saa zingine amepiga na magoti, wengine wanasujudu kabisa. Yaani anaona ile sadaka aliyoishika kama alama ya shukurani haifanani na kile alichotendewa. Anaona kama haigusi kile ambacho moyo wake unatamani ukiseme mbele za Bwana. Anaona kina mapungufu kuliko kile alichotendewa. Anaona haifanani na kile ambacho Mungu amekiachilia. Inawezekana lilikuwa ni jambo la fedheha, lilikuwa ni jambo la aibu, lilikuwa ni jambo lililomtenga na heshima aliyokuwa nayo, hadhi yake ikapotea, hakuwa mtu wa maana tena, hakuwa mtu anayehesabika na kutambulika. Alipopita na kuvuka kwenye mazingira hayo na akatambua ya kwamba ni Mungu yuko kazini. Angalia, hawezi akaishia tu kusema asante. Hapa ndipo takutana na watu wanasema nimekuja na shukurani ya pekee. Ninazo shukurani nyingi, ninazo shuhuda nyingi kwenye kona hiyo, lakini leo nitaje hii moja. Tulikuwa tumeenda kwenye usharika mmoja kwenye semina. Sasa wakati mchungaji anaita watu kwa ajili ya kuja mbele kutoa sadaka ya shukurani na somo la Zaburi walilolichagua, yule mama alipokuja, alipofika mbele ya madhabahu, unajua kuna watu wanatoaga machozi taratibu, yeye alilia ile kulia kwa kupasuka, akalia kwa ile kelele ya juu kabisa. Watu kanisani wakanyamaza kimya. Mchungaji akasoma ile Zaburi. Tulipoingia kwenye maombi, yule mama akalia kwa uchu, yani unaona kuna kitu anatamani kiachilie ndani. Mchungaji akampa nafasi, akamwambia hebu sema. Akasema maneno yafuatayo, akasema ninavyojiona hapa, ninajiona ni mtu niliyepewa bonus na Mungu. Akasema nilikuwa ninaendesha gari, niko kwenye mteremko, breki zilikuwa vizuri kabisa, niko katikati ya kiteremko, breki zikafyatuka. Anasema gari lilienda kwa spidi kiasi ambacho nikakosa balance ya kuweza kulidhibiti, nikajikuta limenyosha, limechorola kwenye msitu. Anasema kilichoenda kunizuia ni mti mmoja ambao niliugonga kwa mbele. Anasema huko mwanzo nilikuwa ninapita, ninaiona kabisa miti inapita kulia na kushoto, inakwenda, ninaenda, inaenda spidi kuliko maelezo. Nikikanyaga, nimekanyaga breki mpaka mwisho, sioni, akili imeruka, ninasubiri lolote liweze kutokea. Anasema ikawa kama Mungu tu ameamua kuweka huo mti, gari likagonga, likaishia na kushikiliwa hapo. Akasema mimi nilikuwa wakufa.
Kwa ule mtelemko ulivyo na lile bonde lilivyokuwa refu, nilikuwa wakufa. Nilipotoka kwenye lile gari nilikuwa na michubuko midogo sana, tofauti na namna ambavyo gari lilivyokuwa limeharibika. Huwezi ukaniambia huyo mtu anapokuja mbele za Mungu kwa shukurani, hela aliyoibeba kwenye bahasha yake inatosha kuelezea alicho nacho. Na ndio maana alipokuja madhabahuni alijumlisha na machozi, akajumlisha na kelele, akajumlisha na kila kitu. Unakumbuka habari za yule Msamaria tuliyemsoma sana habari zake, yule aliyekuwa mkoma. Aliporudi, Biblia inasema kwamba akaja kwa kelele, akapiga magoti, akasujudu, akasema mwana wa Adam, akamshukuru Mungu, akamshukuru Yesu Kristo kwa namna alivyomtendea. Nilichotaka uone nini? Kuna nyakati ambazo ukitendewa, kuna matendo ya ziada yanazaliwa kuliko vile ulivyokuwa unaomba. Ninakukumbusha habari za ushuhuda wa yule ndugu ambaye tulikuwa kwenye usharika mwingine pia, ambaye miaka 7 walikuwa hawana mtoto. Miaka 7. Na unajua namna ambavyo wanandoa wengi wakishaingia kwenye ndoa wanatarajia baada ya mwaka mmoja wamepata mtoto. Miaka 7. Fikiri ameolewa kwa mawifi wasiokuwa na speed governor ya maneno. Maana yake walimtukana matusi mpaka ya nguoni. Fikiri ameolewa kwa wakwe wasiokuwa na speed governor, walimtukana kila aina ya matusi. Miaka 7 amesubiria mtoto. Halafu siku hiyo anabahatika kupata mtoto. Hebu fikiri pamoja na mimi, siku hiyo anaenda kupima hospitali, anaambiwa mama, hongera, una ujauzito. Uwe na uhakika kwanza hakuamini, alichanganyikiwa, alipaniki, lakini taarifa zilipomfikia mumewe wakafurahi kupita maelezo. Mwisho wa siku walipofanikiwa kupata mtoto, wanaenda kumshukuru Mungu. Ndipo kilikotokea hiki kitu ambacho kilikuwa kama ni kioja, lakini kwangu ilikuwa ni darasa. Mama wakati anasogea mbele akawa amemshika mtoto, tukashangaa usoni kumefurika machozi. Mtoto akaanza kuteleza kwenye mikono. Mzee wa kanisa akaenda akamdaka, akampa baba. Wanasemaga wanaume ni wagumu, halijawahi kuwapata. Baba alipopewa na yeye machozi yakamfunika. Na yeye tukashangaa mtoto anateleza. Yule mzee wa kanisa akamshikilia yule mtoto. Wakasogea madhabahuni, wakadondoka kwa magoti, wakalia. Kanisa zima likaanza kulia. Wakaanza kutembelea kwa magoti, wakajilaza madhabahuni kwa vifua vyao, wakalia kilio cha kwikwi. Nilielewa, miaka 7 bila kuwa na mtoto, halafu Mungu amefungua viuno na matumbo, wamepata mtoto. Na ndo maana nikawaza nyuma kwamba fikiri kikao walichokuwa na jadili, tutoe sadaka ya shukrani, ni shilingi ngapi zinazofanana na matendo ya miaka 7 bila mtoto, miaka 7 kwa matusi, miaka 7 kwa masimango. Na ndo maana wakachanganya na kilio, wakachanganya na magoti, wakachanganya na kusujudu, wakachanganya na machozi kwenye macho yao. Kwa nini? Walichotendewa ni zaidi ya matarajio ya kwao. Kuna wakati neno asante halifanani na alichotutendea. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unapoona Mungu ametenda kwa ziada, shukuru kwa ziada. Usimshukuru kwa namna ya kawaida. Nenda mbele za Mungu kwa kila ambacho ndani yako utasikia kukitoa mbele za Bwana kama alama ya kumshukuru Mungu kwa uaminifu kwa kila alichokutendea. Wacha tumshukuru Mungu, halafu tupokee mahitaji ya wale ambao wanahitaji kupiga simu. Kumbuka tunaendelea na ibada yetu. Hii ni ibada. Mwaminifu Mungu mwema, tunakubariki. Asante kwa uaminifu na kwa matendo yako makuu. Ni saa nyingine litukuze jina lako, mtukuze mwanao. Asante kwa ujumbe huu uliotupa, kukushukuru wewe pale tunapokuwa tumetendewa zaidi ya matarajio yetu. Tumeona shuhuda za hawa watu baadhi walipotendewa, walikuja mbele zako kwa ziada ya fedha, kwa ziada ya neno asante. Tusaidie tunapotendewa kwa ziada, tuje mbele zako kwa ziada, kutoa kilicho cha ziada kama asante yetu kwenye madhabahu yako. Asante kwa msikilizaji wetu na yeyote anayesikiliza ambaye umemtendea kwa ziada, na wale walio tayari kutuma sadaka zao kukushukuru wewe Mungu uliye mwaminifu kwa matendo yako makubwa. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Kumbuka namba yetu ya sadaka ni ile ile ya 0757 220 220, 0757 220 220. Tutapokea mahitaji. Tafadhali zima redio yako leo, acha tuweke msimamo. Ikija na redio tunazima, tunawapa wale ambao wako serious na wanaohitaji kusikilizwa. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Asante sana mwalimu wetu Mwasakifwa.